Hatua ya fainali ya Young Africa dhidi ya USM Alger ni kombe la shirikisho barani Afrika. Nimekutana na wakazi. Mambo vipi?
Shwari shwari, niambie.
Poa.
Poa poa poa.
Dakika 90 za Yanga leo umezishuhudia.
Yeah.
Ni mwananchi kumbe.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Game ilikuwa ya aina gani kwa upande wako?
Mi game ni naona ilikuwa nzuri. Ilianza na tension kidogo, lakini baadaye ikatulia katikati. Nadhani kama vile tulikuwa na mchecheto. Sio finali ni finali tu, hata kama mmejipanga vipi. Lakini vile vile nimependa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wachezi vizuri sana, lakini kaona mwalimu akafanya mabadiliko ambayo yakaleta mabadiliko ndani mule ambayo yakaongeza nani hamasa. Sema tumefanya makosa ambayo yalikuwepo sio ya lazima sana, ambayo yametukosti mwisho wa siku, lakini nadhani kwa jinsi walivyocheza, yani tumefungwa lakini hatujacheza vibaya kihivyo. Kwa hiyo inamaanisha maybe kwenye mchezo unaorudi wa pili ndio tukafanya vizuri pia, imetupa imani.
Tukijaribu kuangazia dakika ya mwanzo hasa zile 45 za mwanzoni, tumeona USM Alger walikuwa wazuri zaidi na mpaka wakapata nafasi ya kutengeneza matokeo kwa wepesi zaidi. Hii pengine labda inaleta tafsiri gani kwa wanayanga? Mmepata picha gani katika dakika zile za mwanzoni?
Ni kwamba kama nilivyosema ni finali, alafu experience na yenyewe ina matter. Kama hamna experience ya kucheza mashindano katika ngazi hiyo, especially ya finali, kitu ambacho hakijatokea miaka yote hiyo.
Hatua ya makundi mpaka hii experience inaweza kuwa sababu.
Mpaka kufika hapa na experience ya kufika finali. Makundi hiyo ni experience nyingine. Yaani sasa hivi tukienda kwenye makundi ni kawaida, lakini kwamba huko kwenye finali jinsi ya kumaliza mchezo. Yaani kwa mfano pale tumefungwa, tumepata goli alafu hata dakika mbili hajamaliza kushangilia tumefungwa. Inamaanisha hiyo so hauna experience. Yaani itakiwa pale kwanza tufunge kila kitu alafu tujipange, alafu ndo tuende tena. Sasa hatujatulia vya kutosha alafu tumefanya hivyo. So me, I'm proud of the team, I'm proud of the performance, ingawa ilianza shaky kidogo, lakini I'm proud also na mabadiliko ya mwalimu, nimeona ameleta mabadiliko ndani, so inamaanisha going forward bado mimi imani nayo na nadhani tutaweza kupata matokeo hata tukienda huko kwao. Tumedhihirisha huu msimu kwamba tunaweza tukashinda nyumbani na ugenini, kwa hiyo sio kitu cha ajabu kusema kama tukaenda tukashinda kule.
Hii ni fainali na hii ni hatua ya kwanza tu, bado mna mchezo wenu tarehe 3 dhidi ya huyu USM Alger kumaliziana nani atakuwa bingwa, nani ataondoka na ili kombe la shirikisho barani Afrika. USM Alger alikuwa mzuri kisehemu gani ambapo labda pengine kikosi kijiandae vizuri kipindi tupoenda kutana tena na kule ugenini?
Kwa mimi jinsi nilivyoona mchezo, wale wingers wao walikuwa wametulia sana. Wale mawinga wa huku na huku wote wawili walikuwa na kasi. Kwa hiyo inamaanisha inabidi kutafuta namna ya kuwadhibiti and then hiyo nadhani tutakuwa poa. Wao wenyewe wameona mziki ambao sisi tunao na quality tunao pia, lakini nadhani tukiweza kuhakikisha tu kwamba tuna hakikisha au wingers wao hawaleti madhara, nadhani tutakuwa tuko vizuri. Wa wengine wote wanacheza kawaida, tusijiona kitu cha ajabu sana katika wachezaji wengine. Yeah.
Sio kama vile mlivyokuwa mnapata taarifa USM Alger bwana Giants.
Si hatuna taarifa yote tulikuwa tunaipata wala kuiogopa wala kuiwazia. Sisi ni Yanga. Kwa hiyo hatuogopi mtu yoyote na kuhusu taarifa. Ni swala tu la sisi kucheza, kujipanga kushinda. Yaani ni kwamba kufungwa tumeamua sisi, sio kwamba sisi tumefungwa kwa sababu hatuwezi kucheza au hatujacheza vizuri.
Na umezungumzia sehemu ambazo kikosi kilikuwa kinayumba siku ya leo. Wapi haswa ambapo umepaona palikuwa panayumba haswa, mwalimu akaenda kurekebisha kule mtapoenda ugenini?
Kidogo niliona katikati, hasa katikati. Aziz Ki alikuwa anaonekana kama yuko on form, lakini naona kama ameumia. So pengine alikuwa anajilazimisha kucheza tu, sababu of course mchezo mkubwa you have to try to play. Lakini mabadiliko ya mwalimu nimeona yameleta maana kidogo mle ndani, na pengine hata Bernard Morrison tunamjua mtu wa machachari, kwa hiyo pengine anaweza akianza next time around akasaidia. So tutakuwa vizuri, usiogope.
Ushindi huu wa 1-2 utawalinda kurudi na kombe kweli? Matumaini bado yapo ama kuna mtetemeko kidogo?
Sisi ni wananchi, sisi ni Yanga, tunashinda.
Ahadi ya mama iko pale pale.
Pale pale, asio na wasiwasi.
Kama wakazi mmejiandaje?
Hatutaliangusha tawi kama beberu, mi beberu, Yanga beberu vile vile. So it is what it is, man.
Asante sana.